Na mtazamaji wa Nyanga Online TV, nikukaribishe katika uwanja wa Kiembe Samaki. Mashindano ya COCOSPORT NDONDO Cup mwaka 2020 yameendelea leo katika robo final, ambapo jana kulikuwa kuna mchezo na leo pia umeendelea kwa mchezo mwingine ambao umehusisha dabi ya daraja bovu kati ya timu Prince dhidi ya Road Camp. Mchezo umemalizika kwa timu Prince kuweza kuondoka na ushindi wa mabao 4-0. Pembeni yangu mkono wa kushoto ni kocha upande wa Road Camp, lakini mkono wa kulia ni kocha upande wa timu Prince. Tuanze na kocha wa Road Camp, mambo vipi?
Poa, hali vipi?
Safi sana. Mchezo kiujumla umemalizika na mmepoteza. Kiujumla mchezo ulikuwaje kwa siku ya leo?
Kusema ukweli mchezo ulikuwa ni mzuri tu, ila mistake mambo ya mpira yanatokea. Wachezaji wangu mwanzo walishindwa kuoma mpaka wakachangamka moja kwa moja. Basi tukapigwa magoli mawili haraka haraka. Wakasha hata tunajipanga tunakuta tayari wenzetu washatangulia goli 2-0. Mpaka tunatulia. Ndio mambo ya mpira, lazima ukubali matokeo. Na mimi nimekubali wametufunga kimpira manake.
Ndio, labda unahisi mbali ya hivyo, mbali ya kwamba wame warming up mapema na wakaweza kuchoka mapema, hali iliyopelekea kufungwa magoli mapema, labda unahisi wapi ambapo unahisi kwamba mlikosea kwa mwaka huu?
Tulipokosea kwa mwaka huu timu yetu ni katikati midfield. Sababu mwanzo tulipocheza midfield zilishindwa kutofahamiana. Walikuwa watoto midfield kama winga kushoto iko pembeni, ya kulia iko pembeni. Wenzetu walicheza midfield 4. Kwa hiyo waliutawala mchezo na wakati walikuwa tayari washakuwa fit wa hapo, ndio maana wakaweza kutuwini mara moja goli mbili za haraka haraka.
Kocha, mmetoka katika mashindano, labda kiujumla mashindano mmeonaje?
Mashindano ni mazuri tu. Mashindano mazuri tu sana, na tumetoka safari hii tunajipanga mwakani tutakuja kivingine.
Nikushukuru sana kocha.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni kocha upande wa Road Camp ambapo alizungumzia machache na kikubwa ni kujipanga mwakani kwa vile tayari kwa upande wao tayari wamemalizana na mashindano haya ya COCOSPORT NDONDO Cup mwaka 2020. Naam, pembeni yangu mkono wa kulia kama nilivyotangulia hapo awali kukuambia kwamba ni kocha upande wa Team Prince ambapo leo wamecheza kwa kiwango kikubwa cha hali ya juu, wameonyesha kutisha kidogo. Tunaweza tukasema kwamba ile harufu ya kuchukua zile milioni 8 inawanukia, lakini tusubiri tuone, kwani bado wana hatua mbili mbele kuweza kusonga na kuchukua lile kombe. Labda kocha, mambo vipi?
Mambo safi tu. Hali
Kiwango safi, mmecheza vizuri, mmetakata katika kiwanja kwa siku ya leo. Nini hasa siri ya mafanikio katika mchezo wa leo?
Siri kubwa ni ushirikiano, jitihada pamoja na kumwomba Mungu. Hizo ndio siri kubwa katika mafanikio yetu sisi.
Ndio. Mmewatoa Juve mchezo uliopita katika hatua ya 16, ya hatua ya 32, mmekuja katika hatua ya 16, lakini pia mmekuja katika hatua ya 8 bora, yani robo finali. Mmeonekana mkicheza vizuri zaidi. Labda unahisi kwamba kipi kifanyike katika michezo ijayo ili kuweza kupeleka hamu ama uchu wa mashabiki wengi wa daraja bovu ambao wanaishabikia timu yako ya timu Prince, labda kuondoka na ushindi, kwa sababu wamekuwa na matarajio makubwa kutokana na hatua mlikotoka na kiwango safi ambacho mlikuwa mnakionyesha?
Kikubwa hapo ni kuendeleza hamasa tu kati yetu, na hamasa ni kama hizi, kuonesha mchezo mzuri. Kwa maana hiyo washabiki wanapoona mchezo kama huu, kwa maana hiyo wakisikia tu siku ya pili kwamba timu Prince inacheza, basi wanakuwa ni wako wepesi kuweza kufika, kwa sababu wanajua ile kiingilio chao wanachokitoa pale kinakwenda kulipa ndani, kwa sababu kunakuwa kuna burudani nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Ndio. Kulikuwa kuna timu kadhaa kutoka daraja bovu, kulikuwa na timu ya Basra, kulikuwa na Copia Style, lakini leo Road Camp majirani pia mmewatoa. Labda unahisi nyinyi mafanikio yenu yapo wapi hasa ndani na nje ya uwanja?
Kubwa ni uvumilivu tu na kutokukata tamaa, kwa sababu katika hizo timu zote ambazo umezitaja, kama utapeleleza, sisi ndio timu ya mwanzo ambayo tumeingia mara ya kwanza manake hii haya mashindano. Kwa hiyo sisi tuna misimu miwili nyuma huko tumeingia, lakini tunatolewa katika hatua hii ya nusu finali. Kwa maana hiyo kwetu sisi hapa hii ni kama ni hatua ya mwanzo manake, kwa sababu hapa tuliposhinda leo hatujawahi kushinda kama hapa. Kwa maana hiyo kubwa na wao ambao wametolewa wasikate tamaa, miaka mbele inayokuja huo waweze kujitahidi, waweze kufika hapa, na sisi tulijitahidi. Kama tungekata tamaa tusingeingia tena hii ligi, lakini tulionyesha jitihada na tumeingia tena, na tunamshukuru Mungu kwa hatua tuliyopiga leo.
Mnakuwa timu ya pili kusonga katika nusu finali ambayo inatarajiwa kuanza siku ya Alhamisi. Labda tuzungumzie mchezo ujao, kuna mabadiliko yoyote ambayo tutarajie kuyaona kwa mchezo unaofuata?
Mabadiliko kwenye timu kama hizi za ndondo ni jambo ambalo haliepukiki. Maana yake mchezaji anakuwa hayuko katika miliki yako 100%. Unaweza ukamtegemea huyu lakini ukamkosa. Lakini kubwa tu kwamba ikitokezea hivyo basi tunakuwa tuna jitihada kutafuta mwingine ambaye atakuwa hana tofauti na yule ambaye kaondoka.
Nikikupa nafasi ya kuweza kumwangalia man of the match kwa siku ya leo kwa timu zote mbili, labda karata yako ungetupa kwa nani?
Kwa upande wetu sisi ni Jafari midfield. Rasta.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni kocha upande wa Team Prince ambapo ameondoka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya majirani zao kutoka pale Daraja Bovu Road Camp, ambapo mchezo huo umemalizika hivyo na kusonga katika hatua inayofuata, yani nusu final. Inakuwa ni timu ya pili baada ya jana kutangulia kwa timu Matelefon, na leo timu Prince pia wamesonga katika hatua inayofuata. Nikwambie kwamba sina la ziada katika kiwanja hichi cha Kiembe Samaki kwa siku ya leo. Mambo bado ni mazito na kesho pia kuna mchezo. Tukumbuke kwamba mchezo ambao utahusisha Catalunya watakuwepo katika kiwanja hichi kupepetana dhidi ya YMCMB, ni Young Man Kishman Brother. Ni jina gumu kweli kweli, lakini ndio hivyo. Kesho wanaume pia wanatupa karata yao hapa, inakuwa ni robo finali ya tatu hapo kesho siku ya Jumanne ya tarehe 29. Mimi ni Manti, lakini nyuma ya kamera ni Makapo, lakini nikukumbushe kwamba bado mzigo wa vifaa vya michezo Nyanga Sport Shop vinapatikana ni mkabala na PBZ Bank ya watu pale Mwanakwerekwe. Asante kwa kuwa nasi, nikusihi usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike. Hii ni Nyanga Sport TV Online.